Mheshimiwa
All the way from Mlimani City tuko hapa kwa ajili ya The Kid You Know Marioo.
nikukaribishe sana kwenye hafla hii
Tumekuja hapa kwa ajili ya kumsupport kile ambacho anakuwa anakifanya.
The Kid You Know.
Hii ni album yake ya kwanza ambayo ameachia toka ameanza kufanya kazi yake ya muziki.
Mheshimiwa Rais mstaafu, tunafurahia matunda yako mazuri.
Wageni mbalimbali wamealikwa, lakini pia vile vile mastaa mbalimbali kutokea Bongo wako hapa.
Vijana wengi hawa ambao leo unawaona wanafanya kazi nzuri ya muziki walianza katika nyakati zako.
Niko na Kajala. Hii ni Kajala 1 and 2 au ni Kajala peke yake?
Kajala sifuri.
Tunakushukuru sana. Na sisi katika wizara, Mheshimiwa Rais mstaafu,
Sisi hapa watoto wa baba.
Hatunaga mbambamba
Hiyo nyimbo unaipenda.
kazi yetu inakuwa nyepesi sana.
sana.
Kwa nini?
Sijui.
Imetokea tu.
Watendaji wetu wanafanya kazi usiku na mchana, mimi na wasaidizi wangu.
Mimi na mtoto mwingine ambaye ni kakake Paula, yani kwa mama mwingine, lakini wameshare baba.
Kazi yetu inakuwa nyepesi kwa sababu tayari ulishatuandalia msingi.
Okay.
Msingi huu ambao tunauendeleza ni matunda ya kazi nzuri iliyofanywa na wewe ukiwa rais katika nyakati za awamu ya 4.
So kuna siku tulikuwa tuko kwenye gari, akaniambia Aunt K, tusikize hii nyimbo. Akaniwekea. I was like, what? Mbona mimi nyimbo sijai kusikia? Basi tokea hapo naipenda vibaya mno.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, tumpigie makofi mengi kabisa.
Na umekuwa ukiimba na umekuwa ukimsupport Marioo kwa upande huu hapo. Wewe na Marioo mna connection gani?
Mheshimiwa Rais, msingi uliouanza sisi tunauendeleza serikali ya awamu ya 6.
Kusema za kweli hatuna connection yoyote zaidi ya kuonana tu vile, kusalimiana.
Naomba nikupe taarifa, pamoja na kwamba siku ya leo ni siku ya kufurahi, si siku ya hotuba ndefu.
Yani hivyo ni hatuna tatizo. Lakini hata nikipost kitu tunaweza tu hivyo tu DM tukachati. Kwa hiyo yani ni mtu ambaye mimi napenda kazi zake, anaimba vizuri.
Naomba nikupe salamu kwamba wizara yetu ya Sanaa na
Yeah.
Tumekuwa tukiona wasanii mbalimbali wakisapotiana, wa Bongo Movie wakiwasupport wa muziki, lakini pia wa muziki wakiwasupport watu wa Bongo Movie.
Utamaduni sasa iko katika hatua ya mapinduzi makubwa katika sekta za sanaa, sekta za utamaduni na sekta za michezo.
Kwa nini uliamua kusupport muziki wa Marioo na leo amekupa mwaliko, umekuja hapa, ulikuwa na kazi zako nyingine labda, lakini ukasema leo ngoja niende nikaone kile ambacho Marioo anacho?
Ninashukuru watendaji wangu kwa kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi wanayoipenda. Kimsingi watendaji wote katika wizara hii kazi yao wanaipenda sana, na ndio maana kazi hii inakuwa nyepesi.
Mi always na supportigi nyimbo nzuri. Nyimbo nikiipenda naimba na nitajipost, yani sijali ni nani ameimba.
Mheshimiwa Rais, tumefanya kazi kubwa ya kuwasaidia wazalishaji wa muziki, producers.
Kwa hiyo na Marioo alivyoniambia kuhusu hii swala lake nikamwambia okay sawa, nitakuja tena, usini invite mimi nitanunua meza nitakuja kukusupport.
Katika kipindi ambacho niliingia katika wizara hii, niliwaagiza wasaidizi wangu kuzunguka nchi nzima,
That's it.
Kwa hiyo hii umenunua.
kuzunguka katika kila kabila, kila mkoa, kila kijiji.
Na ile invitation ambayo alikupatia
Sikuichukua.
Na sasa siku ya Ijumaa wiki ijayo tarehe 3 tutafanya uzinduzi kukabidhi mdundo wa taifa, beats ya taifa.
wewe, hii ya milioni 3, wewe labda tulitegemea labda Kajala sasa hivi angekuja labda na mpenzi wake ambaye yuko naye sasa hivi. Mpenzi wako ambaye uko naye
Itaufanya mziki wa Tanzania upate utambulisho.
uko single,
Na kazi hii iliyofanywa itawafanya
Nikupe maji?
unatafuta
wazalishaji wa muziki, producers, kutokuwa na kazi ngumu ya
aje anayetaka kuwa na Kajala.
No, tusiongelee hizo mambo.
kutengeneza muziki wa Tanzania au kutengeneza beats mbalimbali.
Sasa mtu ambaye Kajala anamhitaji, mwanaume ambaye anamhitaji kwa sasa hivi, nitajie vigezo vitatu tu ambavyo Kajala anavihitaji.
Kwa hiyo tarehe 3 tutategemea kufanya uzinduzi. Mheshimiwa Rais mstaafu, nikupe taarifa tu katika mapinduzi ambayo wizara yangu tunaendelea nayo ni pamoja na kufanya uzinduzi wa mfuko wa sanaa na utamaduni.
Vitatu tu, chap chap tumalize tuondoke. Kimoja, anything to say kwa ajili ya Marioo? Chochote kwa ajili ya Marioo.
Aendelee kutupa ngoma kali.
Naomba nikupe salamu hizi za upendo kwa wanasanaa wote nchini kwa furaha walionayo sasa.
Ni anajua ni kijana mstaarabu, aendelee kuwa mstaarabu hivyo hivyo, ndio maana amepata support ya watu wengi sana, unaona.
Tarehe 3 mwezi wa pili, wizara yangu inakwenda kukabidhi hundi kwa wasanii zenye thamani ya karibu
Yaani wasanii wengi sana na hizo wameacha mambo yao wamekuja kumsupport. So aendelee kuwa hivyo hivyo na tutaendelea kumsupport kila siku.
Paula leo umekuja naye, tunaweza tukapiga naye story kidogo.
bilioni 1 za kwenda kuwasaidia wasanii kunyanyua muziki wao na sanaa hapa nchini.
Paula ni mpole,
Sijui kama ataweza kuongea, msikilize.
Kazi hii kubwa imefanywa na rais wetu Dr.
awezagi kuongea.
Samia Suluhu Hassan.
Msikilize.
Ile gari yetu alisema eti sijui umepewa na nani ndio umekuja kumpa Paula.
Kazi hii nzuri ya kuwashika mkono wasanii.
Hamna shida, imradi mwanangu anaendesha basi niwe nimegeota na Mungu.
Sasa Mheshimiwa Rais, wasanii hawana tabu tena.